Maganga, umemwambia nini yule kaka?
Wewe unataka kujua anakuhusu nini? Sisi kama wanaume tulikuwa tunaongea maongezi yetu ya kikao cha mwisho jinsi kilivyokuwa. Wewe anakuhusu?
Sipo kwenye utani wala masiala na kuzingua sasa hivi. Inawezekana mimi nikute na mtu hapa nimesimama naye naongea naye vizuri tu, waje uniharibie. Hujui kama nilikuwa nishapata danga nataka nikalidangue mimi.
Unaona kwanza pata danga nende ngalidangue. Huo wote ni uvivu tu kwenda kufuata batiki Karume uondoka uze, unaamua kugeuza mwili wako mtaji. Jiandae kufungwa Pampers nakwambia.
Koma, pempasi atafungwa baba yako. Maganga, naomba uniambie yule kaka pale ulimwambia nini?
I say, nimekwambia niachie.
Sikuachii.
Niachie.
Sikuachii.
Na kupiga kichwa cha Van Damme kwenye double impact sasa hivi hapa TV inazimika.
Jaribu.
Niache nakwambia.
Sikuachi. Maana inawezekana mimi nikute na danga langu uniharibie afu nikuchekee tu.
Yaani wewe sasa hivi tena unafikia hatua unawaza madanga. Nikushauri tu kitu kimoja. Hivi ungechukua beseni lako la ndizi, eh? Alafu pia unakatakata na vipande pande vya nazi pamoja na karanga kwa mbali, unaenda kuuza barabarani. Sasa hivi si ungekuwa ushapata bwana dereva wa malori we? Na ungepata bwana dereva wa malori ungeenjoy. Sasa hivi safari ingekuwa Kongo, unakwenda na kurudi kuliko kuwaza madanga.
Utajua wewe. Nataka uniambie yule kaka pale ulimwambia nini?
Umbea umetaradadi. Heya. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Kicheko, afadhali umefika. Shika hii simu. Rekodi. Maana hawa wakienda kwenye haki zao za kina mama huko wana kawaida kulalamika, wanaonewa, wanaonewa. Sasa hapa nataka serikali ione kati ya mimi naye mgomvi nani. Rekodi tu.
Ugomvi upi? Hivi mimi na nani aloanza ugomvi?
Sasa mimi ugomvi gani ambao unasema wewe?
Wewe umenikuta mimi hapa naongea. Umejipitisha pitisha tu umekuja umemuita mtu unaanza kumwambia vitu vyake mara mtu huyo anaondoka. Umemwambia nini?
Jamani, jamani, tafadhalini naombeni mnisikilize naibu spika, nataka kuongea jambo langu. Jamani, kwa nini msiachane kistaarabu? Lakini sio hivi maugomvi ugomvi, mnakunjana, inakuwa sio vizuri, inakuwa dhambi, haipendezi.
Alafu wewe mbona kama ibilisi sana? Unapenda sana watu waachane achane. Hebu lete kwanza hii simu. Ha! Lione. Lilikuwa lishaanza kurekodi tena liko live TikTok.
Sasa umjui huyu kwa umbea?
Ibilisi alinipanda za ningefanya nini? Hiyo ni kwa sababu mbea upo mdomoni. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Alikupanda eh. Pita hapa ondoka. Pita uondoke.
Kimewaramba.
Watu wengine bwana sijui wapoje.
Sio watu wengine. Nataka uniambie yule kaka ulimwambia nini?
Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki. Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake.
Habari zenu.
Salama mwenyekiti.
Naona sasa hivi upendo na taradadi.
Siku moja moja sio mbaya mwenyekiti. Yaani ndivyo hivyo, taratibu taratibu kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa kabisa. Mimi hicho ndio kitu ambacho nakipenda sana. Amani itawale kati yenu. Sababu hata mkiangalia mnaendana kabisa.
Mwenyekiti, hivi unaenda hivi au unaenda huko?
Mimi nilikuwa naenda huko.
Basi naomba tuongozane, kuna kitu kidogo nataka tuzungumze.
Haya, hamna shida.
Mpenzi wangu Nibra, jana mazumuni kukuita hapa, kuna jambo gumu sana nataka kukuambia.
Ni jambo gani hilo?
Nibra, mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Tete, mbona ni mapema sana kiasi hicho?
Sio mapema mpenzi wangu, sasa ningemwambia nani mwingine zaidi yako?
Kama unavyojua wazazi wangu ni wakali sana, na nimefikiria nimeona bora nikwambie. Au unataka niitoe hii mimba?
Hapana, sihitaji iwe hivyo. Tete, wewe ni mpenzi wangu na nakupenda sana, lakini pia sio kama sijafurahi wewe kuwa na ujauzito. Hicho ni kiumbe changu Tete, huwezi kufikiria kukitoa hata siku moja. Labda nikuulize kitu kimoja, wewe unatakaje?
Mimi nataka tuilee hii mimba.
Sawa, mimi nimekubali, nitafanya hivyo kama unavyotaka.
Nimeziona picha zako ni nzuri na nimezipenda. Nahitaji unipige hivyo hivyo.
Usijali, hizi ni kazi zetu. Utapata picha kali na nzuri. Alafu kuhusiana na habari ya kutafuta location ya kupigia picha nini, wewe usihofu, niachie mimi. Sio, umenielewa?
Sawa, maana birthday yangu mimi ni kesho. Hivyo nazihitaji kwa haraka ili niwapatie marafiki zangu waweze kuniwish. Kwa hiyo nazihitaji kwa wakati.
Ah, wewe hilo wala usihofu. Na kikubwa zaidi tuzingatie tu muda mzuri wa kupiga picha. Lakini pia niko naomba unipatie namba yako ili muda ukifika nikupigie simu mimi mwenyewe twende tukafanya hiyo kazi.
Habari yako dada?
Nani yule?
Yule mtu.
Nini?
Nimekwambia hivi, yule mtu usikii au makusudi?
Sawa. Yule mtu amekuja kufuata nini hapa?
Wewe mbona unavuka mipaka yako wewe? Unaniuliza tena yule amefuata nini wewe na kuhusu nini?
Afu sikia, usifikiri hivi ninavyokuuliza ukadhani nakufuatilia sana. Ni vile tu nimekuuliza ili nijue yule ni nani. Usije kuwa umeleta mwizi hapa, mje kuangalia vitu vya ndani muuze na uame kimya kimya.
Hivi kwa wewe unavyojiangalia hapa na ule mtoto mzuri aliotoka hapa, mkisema mpita barabarani, nani anaonekana na sura ya wizi kama sio wewe?
Maganga, unaniambiaje? Mimi na sura ya wizi?
Mimi nimesema kwa mfano. Hilo swala la sura ya wizi unasema wewe mwenyewe.
Naona unavuka mipaka sasa Maganga, si ndio?
Utajua wewe mwenyewe, amezidi amepungua, mimi sijali. Do your life.
Hii kweli ni kubwa kuliko. Lakini pole sana ndugu yangu. Unajua hizi ndio faida za kucheza mechi bila kuvaa soksi. Sasa kwani wewe haukujua kwamba ukimwaga mbegu kwenye udongo wenye rutuba kwamba zitaota?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu, mimi hata sielewi, maana hali yangu ya maisha yenyewe najua mwenyewe sasa hivi. Yaani kuna wakati mpaka nachanganyikiwa, sijui hata nifanyaje.
Ni kweli. Maana mi hali yako ya maisha naiona kabisa kweli ni ngumu ngumu, hatari, sijapata kuona. Kama shetani ana maisha magumu hivi ningesema shetani ndio wewe sasa. Kwa sasa hivi. Kwani amekwambia na miezi mingapi?
Ah, ina mwezi mmoja kwa sasa.
Kamwezi kamoja. Ya, lakini bado na muda wa kujipanga hapa. Yaani kabisa ukikaza unapiga madili hapa na pale, unatafuta hela na make hivyo mdogo mdogo. Ina imani mbona itakaa sawa? Eh? Bado muda unao Nibra. Jitafute, jitafute, wekeza. Vitu vidogo. Umepata shilingi ngapi? 2000 weka. Umepata shilingi ngapi? Weka. Muda bado upo ndugu yangu. Tena kama ikipendeza tengeneza kibubu. Lakini hapo kwenye kibubu kama kikikutwa na tundula, ndugu yangu ukuti kitu.
Yaani ukuti kitu, labda ufungue akaunti ya benki. Lakini na akaunti ya benki yenyewe sijui unaenda kuweka jelo, sijajua. Lakini wewe jaribu namna yoyote ile ya ili mradi uhifadhi pesa. Kinachotakiwa ni hela ihifadhiwe. Jaribu namna yoyote.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Naona ndugu yangu umekonda, yani umekonda haswa, umekuwa kama ndama aliyekosa maziwa mama yake. Alafu ukizingatia ndio kwanza ujauzito na mwezi mmoja. Je, ukiwa na miezi 7 tutakufunga gunia la mchanga au ile mradi usiende na upepo? Au utaomba kama yule dogo, afande nilegezee kamba.
Mchina, unajua huo ndio ujinga wako. Utakuta tunaongea mada vizuri tu, lakini mwishoni lazima utaharibu. Mchina, mimi nakuheshimu tena, nakuheshimu sana ndugu yangu, na nakusikiliza kwa sababu ni mshikaji wangu na nakuheshimu sana, na ushauri wako nausikiliza kwa sababu tu nimekushiba kinoma yani. Sasa huko nakuelekea ni kubaya, nakwambia tuendelee kuheshimiana hivi, lakini upuuzi wako ambao unaongea sasa hivi hapa mimi sijaupenda. Sawa? Yaani kama una cha kuongea basi clash tuangalie mambo mengine yanaendaje ndugu yangu. Mimi siko sawa, nitakuja nikuzingue.
Sasa ni bro, naenda wapi ndugu yangu? Sijamaliza kukushauri. Mimi kukutania kidogo tutaushakasirika ndugu yangu. Mimi bado nakushauri ndugu yangu, njoo. Au ndo kisilani cha mimba ya shemeji imekukuta wewe? Maana mwisho wa siku wewe unaweza ukatuambia paka daa nzima inanuka sasa. Na usiende na tema tema mate huko.
Hivi Tamara mdogo wangu, maisha ya mpaka lini? Kila siku nikija naishia nje. Umelizika naye maisha?
Dada, taratibu uko ndani humo.
Shemeji huyo.
Ah, shemeji.
Vipi, umekuja muda mrefu sana?
Ah, nimekuja muda sana mzima shemeji yangu.
Ah, mzima.
Mambo yanaenda.
Ah, Mungu anasaidia. Ah, sasa na kwa bahati nzuri au mbaya umenikuta mimi ndo naenda kwenye pilika zangu hivyo, ila tutaonana shemeji yangu.
Sawa shemeji yangu, hakuna shida.
Yaani najua umekuja shemeji yangu siku mbaya. Kaumeme kamekatika afu friji lenyewe bovu. Sijui kasoda utakipata wapi hapa.
Shemeji yangu na mambo, wala usijali hapa kwangu. Nikija najisevia kitu ninachokitaka, kuwa na amani.
Basi sawa shemeji yangu. Oya, mimi natoka mara moja.
Lakini upepo umegeuka, hatusikilizani tena.
Kwa heri shemeji.
Sauti zako si faraja, nami pia si wako kama jana.
Kwa amani tuachane bila lawama
Kuna mwangalia mwenzio hivyo.
Hamna dada.
wala chuki.
Mimi naondoka na maongezi marefu sana na wewe, naomba unisindikize ili tuongee.
Sasa tuongee hapa hapa tu.
Tamara, mbona unapenda kuwa mbishi? Nimekuambia nisindikize, nina maongezi marefu na wewe. Wewe unaelewa basi mdogo wangu. Yaani wewe kila kitu mbishi. Mara kadha baba amekuwa akikuita nyumbani, lakini hutaki kwenda. Pia lazima tutambue pale ni kwetu. Tupende tusipende, lazima tutarudi. Iwe kwa uzima au kwa maradhi.
Dada, sio kwamba sipendi kwenda nyumbani. Na hata wewe unajua ni sababu ipi inanifanya nisifike nyumbani kwa sasa.
Hivi unadhani kuna mzazi ambaye anapenda kuona mtoto wake anaenda kwenye njia ambazo sio sahihi? Na lazima utambue, wanasema kwa ajili ya manufaa yetu sisi na sio kwa manufaa yao.
Ni kweli, lakini mimi kwa sasa ni mtu mzima, nina maamuzi yangu pia. Au nafikiri ni sawa kupangiwa kila kitu?
Ikiwa kama kina faida kwako, basi ni sawa kuchaguliwa. Na pia fikiria sana safari yako ya kesho na sio furaha ya leo. Mimi nimekuja kukwambia tu, baba anakuita nyumbani, ana maongezi na wewe.
Sawa, nitakuja, lakini sio leo wala kesho.
Tamara, usijifanye unajua wakati hujui. Usijifanye una kiburi. Haya niliyokuambia yatie akilini.
Tuachane bila lawama wala chuki, tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana.